Niseme neno kwa wazazi. Kwanza nawashukuru sana wazazi, MLIZAA FUMBO, MNALEA FUMBO. Amjui hawa watoto watakuwa namna gani mbeleni. Hawa watakuwa watu mashuhuri. Hawa Mungu atawabariki, watakuwa sababu ya furaha yenu.
Amina.
Japani kuna wavuvi walikuwa wanaenda mbali kutafuta samaki, wakirudi samaki wamekufa, sio watamu. Wakaamua kuwa wanaenda na freezer, wanaweka kwenye mafriji makubwa, watu wanakula, wanasema mbona sio watamu. Wakaamua kwenda na mapipa makubwa kwenda kuvua, wakiwakamata wakiwa ai, wanaleta kwenye mapipa, lakini wanafika samaki wamechoka, wamenyongonyea, sio watamu sana. Wakaamua kwenye mapipa kuweka papa, yani wale samaki wakubwa sana. Wale samaki wakubwa wakawa wanawakimbiza wadogo, nyangumi wadogo wanawakimbiza au wanawala, lakini wengine wanafika wakiwa na nguvu, wanachangamka kwa sababu ya kukimbia samaki wale wasiwale, wakawa wanafika bado wana nguvu, wanachangamka. Baba wakina baba, dunia imeweka samaki wakubwa wanakufukuza huku, wanafanya hivi ili uchangamke, utafute karo maisha yaende. Inawasaidia wakina mama. Naomba simama. Mama yake Yesu alipokuwa Yesu yuko msalabani, Biblia inatuambia Maria alisimama chini ya msalaba, akujigaragaza, akudondoka, alikuwa amesimama. Naomba wakina mama simama. Wakina mama mkisimama, familia zitasimama. Wakina mama mkisimama, watoto watasimama. Naomba wakina mama simama. Hiyo ndio ujumbe wangu wakina mama. Ninaomba wakina mama simama kama mama. Simama kama mama. Siku moja nilipokea ujumbe huo kwenye WhatsApp. Mama kwa kia yo mwana anurana sharira. Mtoto akipata division 1 ni mtamu. Akipata division 0 ni mchungu. Kwa hiyo mama simama kama muombezi. Mtakatifu Monica alimwombea mtoto wake Agustini mpaka akabadilika. Naomba wakina mama au watoto muwaombee, wana changamoto kubwa katika maisha. Nilibahatiwa kuwa Dean of Students wakati chuo kishiriki cha Sauti kinaanzishwa Bukoba. Nilikuwa Dean of Students, mwadiri wa wanafunzi. Na nikatoka hapo nikapangiwa chuo cha madaktari Ifakara. Nilikuwa mkuu wa department ya behavioral science. Tuko wote? Tuko wote? Kuna mtoto mmoja walikuwa wanaandika insha shuleni. Watoto wengine wakaandika insha, nataka kuwa mbunge. Mwingine akaandika insha, nataka kuwa mkulima, mfanyabiashara maarufu. Mwingine mtoto akaandika insha, nataka kuwa TV. Yule mwalimu wa kike akashangaa, akaenda na karatasi kusahisha nyumbani. Akamwambia mume wake, unajua kuna mtoto mmoja amenishangaza. Watoto wameandika insha kuwa wafanyabiashara, kuwa wakulima mashuhuri, kuwa madaktari. Sema kuna mtoto ameandika insha anataka kuwa TV. Sema si watoto ambao wazazi hawalei vizuri hawana nini? Akasema mume wangu, unajua huyu ni mtoto wetu. Akasema nisomee ameandika nini. Mtoto aliandika mimi nataka kuwa TV. Kwa sababu TV nyumbani haikemewi, haipigwi makofi TV. Wazazi wakitoka kazini wanabadilisha nguo haraka, wanakaa Wanatazama TV, wanaenjoy TV. Nataka na mimi wafurahi wazazi wangu, nataka wanienjoy, na mimi nataka kuwa TV. Sasa hii ni teknolojia inaathiri malezi, inaathiri malezi. Papa Francis alisema wanafamilia, msiende mezani kula na simu, simu iache vyumbani, ili wakati wa kula uwe wakati wa kula, na wakati wa kula ni wakati wa malezi. Unamtazama mtoto anavyokula, kuna kitu unaweza ukamsaidia. Sasa muda wote ikiwa ni simu, ni TV, malezi ni lini? Umeme ukiwa unawaka, sema zima taa, zima taa, maji funga maji, funga maji, hayo yanaharibika. Amemaliza chuo, ameenda kuomba kazi, akakuta sehemu anayosaili watu wanapowahoji, kuna mtu alikuwa anamwagilia maua, ameacha tapu haijazimwa. Akakumbuka maneno ya mzazi, akazima tapu. Kuingia kwenye korido, ilikuwa saa 4, akaona taa zinawaka kwenye korido, akakumbuka maneno ya mzazi na ukali wa mzazi, akazima taa. Kukaribia kwenye chumba cha kuoji, akaona zulia limeweka vibaya, akaliweka vizuri. Alipoingia ndani wakamuuliza, si wewe ni Alexander? Akasema ndio. Wakasema uje Jumatatu upate kazi. Akasema mbona hamjanioji? Wakasema tuliweka CCTV kamera nje, tuliona ulipoingia maji yalikuwa yanamwagika, ukafunga tapu. Tunahitaji mtu anayebana matumizi kama wewe. Wakasema tukaingia kwenye korido tukaona unazima taa, tukasema naam, huyu atatusaidia bajeti ya umeme. Lakini ulipoingia ukaona mambo yako kwenye oda, ukaweka oda vizuri. Tunakuajiri kwa sababu tunajua vyetu unavyo, lakini hatujui tabia zako. Sasa tumeona tabia yako ni nzuri. Shule hii haifundishi tu masomo, ina elimu fungamanishi, elimu jumuishi, kwamba unayemtoa hapa ameiva kielimu, lakini ameiva kiutu, ameiva kitabia, ameiva kimaadili. Naomba tuwapigie makofi.